Jamani, asanteni sana waandishi wa habari kwa kuweza kuja leo tarehe 1 Februari. Tumeanza mwezi wa mapenzi kama unavyojua, eh? Mapenzi yetu sisi ni kukupa wewe kile ambacho unastahili. Sasa bwana, mimi Shishi nikiwa na Shishi Food Dodoma nikasema niwaalike na kuwaambia kwamba Shishi Food Dodoma pale katika kitovu cha nchi yetu ya Tanzania kwamba ndio tutakapopeleka mapenzi. Kusema mapenzi gani basi? Mapenzi kwenye sahani. Mapenzi yanaliwa kwa sahani na nini? Kupata chakula kizuri, kupata mziki mzuri, kupata kinywaji laini ukiwa na haswa ni yule ambaye unampenda. Kwa nini tumechagua Dodoma labda na sio sehemu nyingine? Tumechagua Dodoma kama awali nilivyoweza kusema kwamba Dodoma ndio kitovu cha nchi yetu, na sasa hivi kama unavyojua Dodoma imeendelea sana, mambo yamekuwa bulbul. Na vile vile hili si tukio la kawaida, ni tukio la kiromantic. Kwa hiyo tutakuwa tunapatikana pale kupata romantic experience kamili, chakula cha hadhi ya juu, muziki ambao kama mnavyojua mimi ni mwanamuziki, lakini pia tutakuwa tuna wanamuziki wengine wengi na watu mashuhuri katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna prefer kupokea wageni wengi kutoka Dar es Salaam na surprise kama zote. Kama unavyonijua mimi Shishi sinaga jambo dogo. Nikitaka kukufurahisha na kuamsha mji, basi nataka nikuambie kwamba mapenzi kwa sahani inazaliwa Dodoma pale Shishi Food. Shishi Food patawaka moto, moto wa sahani ya mapenzi. Hakikisha unafuatilia peji yangu na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini ninaamini mapenzi yanastahili kusherehekewa kwa heshima, furaha na mazingira mazuri. Nawakaribisha wote tarehe 14 hii Februari pale Shishi Food Dodoma kwa ajili ya mapenzi kwa sahani. Itakuwa ni siku ya kipekee na ni nzuri sana. Mwaka huu tumeamua mapenzi yasiwe maneno tu, yaonekane na yaonjwe kwenye sahani. Naomba mambo haya yakifanyika yakumbukwe kwamba Februari 1, 2026 basi Shishi Food mapenzi kwa sahani yalizaliwa. Na hii itakuwa ni mara kwa mara. Hii event ni ya watu mashuhuri, sio kwamba itakuwa haina wanamuziki. Wanamuziki watakuwepo wa kila ladha unaoitamani, watakuwepo pale. Mapenzi kwa sahani, unajua mkiwa mnakula mnaangaliana, mapenzi ndio yananoga, kwamba yanakuonesha kwamba huyu ananipenda kweli ama anakula tu. Kwa hiyo mapenzi kwa sahani yanaonyesha connection ya vile unavyomlisha mwenzio na yeye anavyopokea, kwamba nimepokea chakula hiki kwenye umma huu, basi mpenzi wangu ananipenda sana.
Okay. Na siku hiyo wale wasanii ambao watakuwepo kwenye mapenzi sahani pale Dodoma wataperform au wanakuja tu kushow love kwa Wanadodoma?
Performances zitakuwepo kama nilivyosema, watu watakuwepo mashuhuri. Surprises zitakuwa ni nyingi sana. Cha msingi ni kukaa katika peji yangu na kupitia social media tofauti tofauti kuweza kujua nini kinaendelea. Yeah. Wengine wanaweza akasema kwa nini labda hii mapenzi kwa sahani hujaweza kufanya katika mikoa mingine mikubwa. Lakini mimi nimeamua kufanya Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo kitovu kikubwa cha nchi na nataka watu wapate burudani kweli kweli. Hivyo yani. Wakazi wa Dodoma, kitovu cha nchi yetu, mjiandae. Shishi Food mapenzi kwa sahani iko hapo. Kwa hivyo stay tuned, kaa karibu na peji yangu na peji zote za nini kama unavyoziona hapa yani. Ukae unafuatilia ili uone tunakupa burudani na ladha gani. My name Shishi Baby, nawapenda sana. Endelea kunifuatilia, raza ni ile ile.